Tilka ummatun, huo ni umma au hicho ni kikundi, kadi khalati, ambacho kilishapita. Laha ma kasabat, watalipwa kwa waliochuma wanayo wenyewe. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mtalipwa kwa mlichokichuma. Wala tusaluna, wala hamtakwenda kuulizwa amma kanu yaamaluna, kutokana na yale walioyafanya wao. Walioyafanya wao wataulizwa wao, na we utaulizwa ya kwako. Kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Wala taziru waziratu wizra ukhra, hutokwenda kuulizwa walichokifanya wao, utaulizwa ulichokifanya wewe. Tilka umma, huo ni umma au hao ni wanaume, tunaweza tukasema wanaume wa sifa Sio wanaume kwa maana kusudia wanaume wanaume, Yawezekana ikawa hata wanawake, lakini ni umma ambao kad khalat, ulishapita. Laha ma kasabat, wana yao na watalipwa kwa yao waliochuma, hayakuhusu wewe na mimi. Walakum, na nyinyi mtapata kwa yenu, ma kasabtum, mliochuma wenyewe, hayatawahusu wao. Wala tusaluna, wala hamtakwenda kuulizwa amma kanu yaamaluna, kutokana na yale ambayo wakiyafanya wao, hamluulizwi, mtaulizwa ya kwenu. Anasema tilka umma, huo ni umma, kadi madhati fi man, umeshapita, fi man madha, katika wale waliopita, kablakum, kabla yenu, minal umami, katika nyumati mbalimbali. Wa afdhat ila ma qaddamat, na wameshayaendea. Wa afdhat, wameshayaendea, ila ma qaddamat, yale waliotanguliza, min amali, katika matendo yao, wanayo huku wanaonana nayo. Falaha ma kasabat, watalipwa kwa walichokichuma, min hasanin, katika mambo mema, au sayii, au mabaya. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mtapewa kwa yale muliochuma. Wala tusaluna, wala hamtaulizwa, an amalihim, kutokana na matendo yao. Wala yusaluna, wala na wao hawataulizwa, an amalikum, kuhusiana na matendo yenu nyinyi. Wala yuakhadhu ahadun, wala hatoadhibiwa yoyote, bidhambi ghairihi, kwa dhambi au kosa la mwingine. Bal yujaza kulla wahidin, bali atalipwa kila mmoja, bima qaddama, kwa kile alichokitanguliza. Kwa maana hiyo basi, fala yushghilukum amalun min madha, zisikushughulisheni amali na matendo, man madha, ya wale waliopita, kablakum, kabla yenu. Anin nadhri fi amalikum, yani matendo yao wale yasikushughulisheni, anin nadhri, yakakuwachisheni kuangalia, fi amalikum, matendo yenu nyinyi, ikamwatizama ya kwao nyinyi hamutizami tena ya kwenu. Isiwe hivyo. Kwa nini? Fa inna ahadan, kwa sababu yoyote yule, lan yanfa'uhu, hatonufaika, baada rahmatillahi. Fa inna ahadan, kwani hakika hata mmoja, lan yanfa'uhu, hatonufaika yeye kwa hayo, baada rahmatullahi, baada ya rehma za Allah, hatonufaika ghaira amalihi salihi, pasi na amali zake tu njema, basi ndio zitakazomnufaisha. Tilka umma, huo ni umma, kadi madhat, umeshapita, fi man madha, katika wale waliopita, kablakum, kabla yenu, minal umami, katika nyumati. Wa afadhat ila ma qaddamat, na wameshayaendea, weshakutana nayo yale waliotanguliza, min amali, katika matendo. Falaha ma kasabat, watalipwa kwa walichochuma, min hasanin, katika wema, au sayii, au ubaya. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mtalipwa kwa mlichochuma. Wala tusaluna an amalihim, wala hamtaulizwa kuhusiana na wao walichokitenda matendo yao. Wala yusaluna, na wao hawataulizwa, an amalikum, kuhusiana na matendo yenu nyinyi. Wala yuakhadhu ahadun, wala hatoadhibiwa yoyote, bidhambi ghairihi, kwa kosa la mwingine, hapana. Bali yujaza, bali watalipwa, kulla wahidin, kila mmoja, bima qaddama, kwa alilotanguliza.
Fala yushghilukum, kwa maana hiyo basi zisikushughulisheni amalu man madha, matendo ya wale waliopita, kablakum, kabla yenu, ani nadhri, yakakuachisheni kuangalia fi amalikum, matendo yenu. Fa inna ahadan, kwa sababu yoyote yule, lan yanfa'uhu, hakuna kitakachomfaa yeye, baada rahmatillahi, baada ya rehma ya Allah, hakuna kitachomfaa ghaira amaluhu salihu, isipokuwa amali zake njema tu ndizo zitakazomfaa. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, almu'minu, muumini, almuttaqi, mcha Mungu, la yaghtaru biamalihi saliha, hadanganyiki na matendo yake mema. Muumini mcha Mungu hadanganyiki na matendo yake nini mema, na ndivyo tulivyotakiwa kule katika suratu Mudaththir. Allah kasema wala tamnun tastakthir, yani wala tamnun, usifanye ihsani, usifanye jambo jema halafu tastakthir, ukajiona ndo kushafanya sana. Tuko pamoja? Yani muumini kila anachofanya aona bado hajafanya. Wale wacha Mungu, mie na wewe kwa sababu si wacha Mungu, wewe kila ukifanya wajisema, wajiona ushafanya sana. Kama uliambiwa utoe sadaka, umetoa jana na leo, sema nishatoa sana, maana wajifanye ndio kushayafanya mengi matendo yako. Usifanye tamnun tastakthir, ukakiona kingi ulichofanya. Hata ukifanya vipi, wewe kwenye sema sijafanya kitu kwa Mola wangu, hapo ndo utafika. Masahaba radhiallahu anhum walifanya matendo mpaka wakabashiriwa pepo wakiwa wako duniani bado. Pamoja na hivyo basi walikuwa hawajioni kwamba wamefanya mambo mengi. Kwa mfano Sayyidina Abubakari radhiallahu anhu aulizwa, asema mimi hata kama niwe nishaingia peponi mguu mmoja tayari live ushangia mmoja ndani mmoja nje, ninyanyue niingize na huu, asema bado sijajiamini. Wakawaza akanambia na huo toa, rejesha kule kule. Mimi na wewe tunafanya matendo yenyewe hatunayo, halafu twaona tushafanya sana, una matendo mengi wewe. Usiwe na hiyo tabia. Mcha Mungu mwenye kumuogopa Allah hana tabia hiyo. Sawa jamani? Almu'minu almuttaqi, muumini mwenye kumcha Allah, mwenye kumuogopa Allah, la yaghtaru bi a'malihi saliha, haghururiki, hadanganywi na matendo yake mema, kwamba kujiona mie ndio mwenyewe, mie ndio nishafanya sana, wengine wote wawatia motoni, wewe ndio kushakuwa peponi, maanake una matendo mengi wewe. Haghururiki. Bal yakhafu an turadda alaihi, bali mcha Mungu anaogopa matendo yake kurejeshewa mwenyewe, na hilo kwa Allah si kubwa. Ukifanya fanya kiburi kiburi kidogo tu, Allah matendo yako yote wala hana haja, anaweza akakurejea, chukua mwenyewe basi, kakupiga nayo ya uso, unakwenda kwake hauna kitu. Allah atuhifadhi, kwa sababu Allah si muhitaji jamani. Ingekuwa muhitaji basi ukifanya wema hata ukamfanya makosa gani engepokea, si ndo kama mie na wewe? Mie na wewe saa nyingine wajitia viburi. Ukiwa una shida, mtu anaweza akakufanyia vituko vya wali wa maji, wanasema kuganda kwenye mwiko, lakini kwa sababu akugaia ruzuku basi huzikatai, wazidi kunyenyekea, wapokea, wasema jamani, tukana, lakini nitafanyaje nami ndo masikini. Wapokea tu kwa sababu una shida, basi napokea, mwache antukane, alafu mimi nachukua na kunufaika, kwa sababu ni muhitaji. Allah si muhitaji. Ukimfanyia upumbavu atakurejeshea matendo yako, hana shida nayo kabisa. Kwa hiyo mcha Mungu hivi ndivyo alivyo ndani ya moyo wake, hadanganyiki na matendo aliyofanya mema, kwamba keshafanya sana akajiona ishantosha yeye. Na hicho alichokifanya wakati wowote hana amani, anaogopa kwamba Allah aweza kumkatalia na kumrejeshia matendo yake. Bali yakhafu an turadda alayhi wala tukbalu minhu, Anaogopea kurejeshewa na yakawa yasikubaliwe kabisa matendo yake, yaogopea. Walihadha, na kwa sababu hii ya kwamba ana hofu hiyo, yukthiru suala Allahi qubulaha, ndiyo maana wanakithirisha kumuomba Allah kuyakubali matendo. Pale aliposema rabbana takabbal minna, walipojenga nyumba yao, waliponyanyua kuta wakasema rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Maana weshafanya, weshajenga msikiti kama huo mkubwa, jambo ambalo kujenga msikiti mdogo tu fadhila zake ni kubwa. Mtume asema ukijenga kimsikiti hata kama kina ukubwa wa tundu la ndege, basi Allah akujengea nyumba peponi. Weshajenga msikiti kama hule, hebu tufikirie jamani, ukijenga kamsikiti kadogo tu, basi kila anayekuja kuswali wewe una thawabu zako upatazo kupitia yeye. Kama yeye apata 100, basi kuna 100 nyingine wapewa we ofa uliyejenga msikiti ule. Haya, ule uliojengwa Maka na Waislamu wanaoingia mule, jamani, wana masababu mangapi? Ni mengi tu. Tena tokea miaka hiyo ya kwao wao mpaka leo ile nyumba watu waingia wakitoka. Lakini pamoja na hayo hawajaghururika na matendo yao kukubaliwa. Wanasema rabbana takabbal minna, uhakika kukubaliwa hawana, tukubalie. Mie na wewe wajiona ndo wewe, watu wote ndo wamekataliwa, wewe peke yako ndo wakubaliwa matendo yako. Walihadha yukthiru suala Allah, na kwa sababu hii ndiyo maana wanakithiri kumuomba Allah kubulaha, kukubali matendo yao. Almu'minu almuttaqi, muumini mwenye kumuogopa Allah, la yakhtaru bi a'malihi, haghururiwi na matendo yake, yani hadanganywi na matendo yake saliha, yale mema hayamdanganyi kujiona kwamba ndio keshakuwa mwema kwa sababu aswali. Bali yakhafu an turadda alaihi, bali anakuwa na hofu ya kurejeshewa kwake matendo yake, wala tukbalu minhu, na wala yasikubaliwe kabisa, ana hofu hiyo. Walihadha, na kwa sababu ya hofu hiyo ndiyo maana yukthiru suala Allahi, anakithiri kumuomba Allah kubulaha, kumkubalia matendo yake. Pili, barakatu da'watu abil anbiyai Ibrahim, baraka ya maombi ya baba wa manabii Ibrahima huyo alayhi salam, haithu ajaba Allahu duaahu, pale ambapo Allah alimjibu maombi yake, wajaala khatama anbiyaahu, na akamfanya mtume wake wa mwisho kuwa ni wa pale, wa afdala rusulihi, na yule ambaye ni bora katika mitume yake akamfanya kuwa min ahli Makka, kuwa ni katika watu wa Maka. Hii ni kumkubalia Ibrahim ombi lake aliposema rabbana wab'ath fihim rasula, Mola wangu wapelekee watu wa Maka mtume minhu, watokane na wao. Allah akakubali, mtume wa mwisho kamfanya kuwa ni mtu katoka pale katika mtume bora katika mitume wote. Barakatu da'wa, baraka ya dua au maombi abil anbiyai, wa baba wa manabii Ibrahim alayhi salam, haithu ajaba Allahu, pale alipomjibu Allah duaahu, dua yake, wajaala khatama anbiyaihi, akamjaalia kuwa mwisho wa mitume yake, wa afdal rusulihi, na aliyekuwa mbora wa mitume yake akamjaalia kuwa min ahli Makkata, ni miongoni mwa watu wa Maka. Lakini tatu, dinu Ibrahim, dinu Ibrahima, dini ya Ibrahim alayhi salam, huwa almillatu hanafiyya, ni mila iliyotakasika, haina ushirikina, almuwafiqatun lilfitra, inayoendana na maumbile ya mwanadamu. La yarghabu anha, hawezi kuichukia dini hiyo, wala yazhadu fiha, wala kujitenga na dini hiyo, illa aljahilu, isipokuwa mjinga, almukhalifun lifitratihi, ambaye apingana mpaka na maumbile yake, kwa sababu ile Allah kasema nini? Asema fitratallahi alladhi fatara nasa alaiha, Dini ya Ibrahim ni fitratullah, ni maumbile ya Allah ambayo fatara amewaumbia watu dini hili. Kwa ni dini ambayo inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Sasa mtu akichukia maumbile yake, huyo mpumbavu. Ndio watu wakasema mkataa kwao mtumwa. Sasa ukatae dini ambayo imekwenda na maumbile yako, ukatafute dini za ajabu ajabu, wewe utakuwa ni mpumbavu. Safiha nafsa huyo anakuwa. Kwa hiyo dinu Ibrahim, dini ya Ibrahim alayhi salam, huwa almillatul hanafia, ni mila au ni dini iliyotakasika safi kabisa, almuwafiqatun lilfitra, inafikiana inaendana na maumbile ya mwanadamu. La yarghabu anha, haichukii dini hiyo, wala yazhadu fiha, wala hatoitoka hatoiacha dini hiyo, illa aljahilu, isipokuwa mjinga, almukhalifun lifitratihi, ambao kapingana kenda kinyume na maumbile yake. Lakini nne, mashru'iyatul wasiyatun lidhurriyati biittiba'i lhuda. Aya zinatuonyesha sheria alwasiya ya kuhusia. Kuna sheria ya kuhusia lidhurriya, kuwahusia watoto, biittiba'i lhuda, kufuata uongofu. Tuhusie na sisi. Wa akhdhi alahd alaihim, na sikuhusia tu, na kuchukua ahadi kwao, kwamba unawaambia asaniahidini nyinyi mtakuwaje mimi nikiondoka, kama vile alivyowaambia Yakubu, wanangu mimi naondoka, niahidini mniambie mtaabudu nini nyie mimi nikiondoka. Kwa nasi tuwahusie, lakini pia tuchukue ahadi kwao. Wa ahad al-ahd alaihim, na kuchukua ahadi kwao, bitamassuki bilhaqi, kushikamana na haki, wathabata alaihi, na kuthibiti katika haki. Mashru'iyati alwasiya, sheria ya usia, kuhusia, lidhurriya, kuwahusia watoto, bitibai lhuda, kuwahusia kufuata uongofu, wa akhadhi lahada, na kuchukua ahadi, alaihim, juu yao, bitamassuki, kushikamana, bilhaqi, na haki, wathabata alaihi, na kuthibiti katika haki. Tunakwenda eh? Sababu muda wetu upo au mshashiba? Na tunaenda eh? Mwendo wa kasi eh? Wakalu, wakasema Mayahudi na Manasara. Wakalu, wakasema Mayahudi na Manasara, kunu huda, kuweni Mayahudi. Na Manasara akasema au Nasara, kuweni Manasara, tahtadu, ndio mtaongoka. Yaani Mayahudi wanawataka watu wawe Mayahudi ndio wataongoka eti. Na Manasara hivyo hivyo, Wakristo wanawataka watu wahubiria wote wawe Wakristo eti ndio watakuwa wameokoka. Ndio wanatuambia hivyo, njoni huku muokoke, mkimwamini Yesu hamna dhambi, dhambi zenu zote keshabeba yeye. Lakini wao wenyewe kila siku waswali, washindwa kujiuliza wanavyoambiwa kwamba Yesu kafa msalabani kwa kubeba dhambi zao, manake wao hawana tena dhambi. Lakini unakuta kila Jumapili na Jumamosi, na wale waliokuwa wajifanya wacha Mungu zaidi wanafanya kila siku, wanasala, wanasali, wanaposwali waswalije? Wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utusamehe dhambi zetu. Zipi? Washindwa kuwauliza wale mapasta wao, mbona twaswali hivi, twamuomba Yesu atusamehe dhambi? Dhambi zipi? Na zote keshabeba yeye, tusamehewe zipi? Kumbe wajua wanayo mizigo mikubwa kwelikweli. Kwa hiyo wanawataka watu waingie katika unasara, eti tahatadu, mkenda huko eti ndio mtakuwa mmeongoka. Wapi? Kul, waambie, bal millata Ibrahima, bali nyote munatakiwa muwe katika dini ya Ibrahima, sio Uyahudi wala Unasara. Uyahudi ni dini iliyozuliwa, wala si ya Musa alayhi salam. Musa alikuwa na dini ya Kiislamu. Uyahudi umezuliwa baada ya kufa Musa alayhi salam. Walikuja Mayahudi wakachukua kitabu cha Taurati wakaandika cha kwao, wakabadili vitabu vinaitwa Talmud, ndio wanafuata Wayahudi.
Na manasara nao wakaandika vya kwao, sijui agano gani, sijui jipya, sijui lipi, wakaongeza ya kwao te, halafu wanakwambia njoo huku tahatadu, bal millata Ibrahima. Hapana, hii bal idrabi Sio hivyo bwana, bali watu wanatakiwa wafuate mila Ibrahima, si Uyahudi wala si Unasara. Hanifa, kwa sababu dini ya Ibrahima ndiyo ambayo imetakasika. Wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa mshirikina. Manake nini aya hii? Manake inawapiga madongo Mayahudi na Manasara kwamba ni washirikina. Waliposema njooni huku mtaongoka, Allah akasema hapana, bali kuweni katika mila Ibrahima, kwa sababu Ibrahima si mshirikina. Manake wao nani? Mafhumul mukhalafa, manake wao mushirikina. Lakini bal millata Ibrahima, bali mufuate mila Ibrahima hanifa, mila Ibrahima imetakasika. Wama kana minal mushrikina, hakuwa mshirikina. Maana yake yeye Ibrahima hakuwa mshirikina. Mafhumul mukhalafa, manake wao ni washirikina. Unaabudu sanamu bwana. Wakala alyahud, wakasema Mayahudi, lihadhihi lumma, kuambia umma huwa Muhammad, kunu yahudan, kuweni Mayahudi, tasluku sabila alhidaya, mutakuwa mmeifuata njia ya uongofu. Wakala nasara, na wakasema Wakristo, kunu nasara, kuweni Wakristo, tasluku sabila alhidaya, mtakuwa mmefuata njia ya uokovu. Kul, waambie ayuha nabii, wewe mtume, mujiban iyahum, hali ya kuwajibu wao, waambie bal nattabi'u dina Ibrahima, bali tunafuata sisi mila Ibrahim, sio hiyo almailu, mila Ibrahima ambayo almailu imeachana kabisa anil adyani, na dini nyingine, albatila za ubatili, ila dini alhaqi, imekwenda katika dini ya haki. Walam yakun mimman ashraku, na hakuwa miongoni mwa waliomshirikisha ma Allahi, pamoja na Allah, ahadan, na yoyote. Wakala alyahud, walisema Mayahudi, lihadhihi lumma, kuambia umma huu, kunu yahudan, kuweni Mayahudi, tasluku sabila alhidaya, mkifanya hivyo itakuwa mmefuata njia ya uongofu. Wakala nasara, na manasara wakasema, kunu nasara, kuweni Wakristo, tasluku sabila alhidaya, mkifanya hivyo mtakuwa mmefuata njia ya uongofu, mtakuwa mmeongoka. Kul, waambie ayuha nabii, wewe mtume, mujiban iyahum, hali ya kuwajibu wao, waambie hivi, bal nattabi'u dina Ibrahima, bali sisi tunafuata dini ya Ibrahima, almailu, ambayo imetengana, anil adyani albatila, iliyotengana na dini za batili, ila dini alhaqi, tunakwenda katika dini ya haki sisi. Walam yakun, wala hakuwa Ibrahima mimman ashraku ma Allahi ahadan, miongoni mwa waliomshirikisha Allah na chochote, hakuwa huyo. Qulu, semeni hivi, amanna billahi, tumemuamini Allah, wama unzila ilaina, na yaliyoteremshwa kwetu kwa Nabii Muhammad sallam, wama unzila ila Ibrahima, tunaamini na yaliyoteremshwa kwa Ibrahima, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaquba, wal asbat na asbat. Asbati ni kile kizazi cha Ibrahim, cha Yaqub, wale watoto wake, tumeamini. Wama utiya Musa, tumeamini yale waliopewa Musa, wa Isa na Isa, wama utiya nabiyuna, na yale waliopewa manabii wengine, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu, sisi hatutenganishi, hatutofautishi, baina ahadin minhum, kati ya yoyote miongoni mwao, wote ni wa kwetu sisi. Wa nahnu lahu muslimuna, na sisi kwake Allah ni Waislamu, twanyenyekea kwake. Qulu amanna, semeni tumeamini, billahi, kumwamini Allah, wama unzila ilaina, tunaamini na yale yaliyoteremshwa kwetu, wama unzila ila Ibrahima, na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, wa Ismaila, na kwa Ismaila, wa Ishaqa, na kwa Ishaqa, wa Yaquba, na Yaquba, wal asbati, na kwa watoto wa Yaqub, Wama utiya Musa, na yale waliopewa Musa, wa Isa pia na Isa. Wama utiya nabiyuna, na waliopewa manabii wengine, yote sisi tuamini, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Hii ndio itikadi ya Kiislamu eh? Itikadi ya Kiislamu inaamini unatakiwa uamini yote waliopewa hao mitume. Tuko pamoja eh? Yote uyaamini, usitenganishe kama vile Wakristo walivyo au Mayahudi. Mayahudi wanavyojidai tu wamkubali Musa tu, wala hawamkubali Yesu, wasema mtoto wa haramu, mtoto wa zinaa, na ndiyo maana walitaka kumsulubu pale msalabani wakamkosa, lakini Wakristo wajua akapatikana, walimsulubu. Wao hawana habari ya Isa wala Muhammad, hawataki kabisa, kama ambavyo Wakristo na wao hawamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu sisi tunakubaliana wote, sisi tunamkubali Isa, ila hatukubali kusema ni mwana wa Mungu, hatusemi hivyo, wala hatusemi kuwa ni Mungu. Sisi twajua ni mtume wa Mungu, twakubaliana. Wewe ukimkataa mtume mmoja tu basi umekufuru, maanake umewakataa wote. La nufarriqu baina ahadi, sisi hatutenganishi kati ya yote minhum, katika wao. Wa nahnu lahu muslimuna, na sisi kwake Allah tunanyenyekea. Qulu ayyuhal mu'minuna, semeni enyi waumini, li ashabi hadhihi da'wa, kuambia watu wenye madai haya albatila, madai ya batili, kwamba eti njoo kwenye Uyahudi utafanikiwa na yule sijui njoo kwenye Ukristo utafanikiwa. Waambieni hawa min yahudin wa nasara, katika Mayahudi na Manasara, waambieni hivi, amanna billahi, sisi si wa huko, sisi tumemwamini Allah, wa bilqurani alladhi, tumeamini Qurani ambayo unzila ilaina, imeshushwa kwetu, wa amanna bima unzila ala Ibrahim, tumeamini yaliyoshushwa kwa Ibrahima pia, wa abanaihi, na kwa watoto wake kina Ismaila na Ishaka wa Yaquba pia. Wa amanna, tumeamini pia bima unzila ala al-anbiyai, kwa walioteremshwa kwa manabii wengine, min waladi Yaquba, katika kizazi cha Yaqubu. Wa amanna bitaurati, tumeamini Taurati pia, allati, ambayo ataha Allahu Musa, ambayo Allah alimpa Musa, twaikubali sisi. Wa amanna bilkutubi allati, tumeamini na vitabu ambavyo ataha Allahu al-anbiya, aliwapa Allah manabii mbalimbali, jamia wote sisi twakubali. La nufarriqu baina ahadin, hatutenganishi kati ya yote, minhum, katika hao. Fanu'minu ba'dhi ba'dhi, yani tukaamini baadhi, wa nakfuru bi ba'dhi, tukawakataa wengine. Hayo sisi kwetu hayapo. Bal nu'minu bihim jamia, bali tunawaamini wote sisi. Wa nahnu lahu subhanahu wahdahu, na sisi kwake Allah aliyetakasika pekeye, munqaduna, ndio tunamfuata, khadhiuna, tunanyenyekea. Qulu ayuhal mu'minuna, semeni enyi waumini, li ashabi hadhihi da'wa, kuambia watu wenye madai haya albatila, madai ya batili, min yahudin wa nasara, miongoni mwa mayahudi na manasara, waambieni hivi, amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, wa bilqurani, na Qurani alladhi, ambayo unzila ilaina, iliyoteremshwa kwetu, wa amanna bima unzila ala Ibrahim, tumeamini yale pia yaliyoteremshwa kwa Ibrahima, wa abanaahu, na kwa watoto wake Ismail, kina Ismail na Ishaka wa Yaquba. Wa amanna bima unzila ala al-anbiya, tumeamini pia yale yaliyoteremshwa kwa manabii, min waladi Yaquba, katika watoto wa Yaqub. Wa amanna bitaurati allati, tumeamini pia Taurati ambayo ataha Allahu Musa, ambayo Allah amempa Musa alayhi salam. Wal injila alladhi, tumeamini na injili pia ambayo atahu Allahu Isa, ambayo Allah kampa Isa. Injili Biblia au? Injili bwana, sio Biblia eh? Ehe. Tumeamini na injili ambayo Allah kampa Isa. Wa amanna bilkutubi, tumeamini pia na vitabu vingine, allati ataha Allahu al-anbiya, ambavyo Allah amewapa manabii wake jamia, wote tukubali sisi. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi kati ya yote, yani hatutenganishi kati kwa tukamkubali huyu mwingine tukaacha, hatufanyi hivyo. Fanu'minu bi ba'dhi, tukaamini baadhi tu ya mitume, wa nakfuru bi ba'dhi, na tukakataa wengine. Hicho kwetu hakuna, na ukifanya hivyo Muislamu wewe Uislamu wako utakuwa sio. Bal nu'minu bihim jamia, bali sisi tunawaamini wote.
Wa nahnu lahu subhanahu, na sisi kwake Allah aliyetakasika, wahdahu pekeye, munkaduna, tunafuata kwake, khadi'una, tunanyenyekea. Fa in amanu, iwapo wengeamini hawa, bimithli ma amantum bihi, kama mlivyoamini nyinyi Waislamu, fakad hitadau, kwa kweli wengekuwa wameongoka. Lakini wa in tawallau, wakikataa kuamini, fa innama, si vinginevyo, hum fi shiqaqi, wamo katika uadui tu basi. Fi shiqaqi, wamo katika ubishi na uadui. Lakini usijali, fasayakfikahumullah, atakuhifadhi Allah kutokana na wao. Wa huwa samiu, na Allah ni msikivu, asikia maombi yenu, alalimu, ni mjuzi. Fa in amanu, iwapo wengeamini Mayahudi na Manasara, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano kama mlivyoamini nyinyi, mwamini mitume wote na wenge wakubali wote, fakad hitadau, wengekuwa wameongoka. Wa in tawallau, lakini wakiendelea kukataa kuamini, fa innama, ujue kwamba si vinginevyo, hum fi shiqaqi, wao wamo katika uadui bas. Na madhal wamedhamiria uadui, fasayakfikahumullah, atakuhifadhi Allah na wao, atakutosheleza Allah na wao. Wa huwa samiu, na Allah ni msikivu, alalimu, ni mjuzi. Fa in amana alyahudu wan-nasara, kama wengeamini mayahudi na manasara, wa ghairuhum, na wengineo, min alkufari, katika makafiri, imanan, wengeamini imani, mithla imanikum, mfano wa imani zenu, fakad ihtadau ila tariqi almustaqim, basi wengekuwa wameongokewa na njia iliyonyooka, alladhi irtadhahu Allahu, njia ambayo aliyoiridhia Allah, manake dini yake. Lakini wa in a'radhu anil imani, fa in amana alyahudu wan nasara, kama wataamini mayahudi na manasara, wa ghairuhum, na wengineo, min alkufari, katika makafiri, imanan, wengeamini imani, mithla imanikum, mfano wa imani zenu, fakad ihtadau, basi wengekuwa wameongoka, ila tariqi almustaqimi, kwenye njia iliyonyooka, alladhi irtadhahu Allahu, njia ambayo Allah kairidhia. Wa in a'radhu anil imani, lakini wakikataa kuamini, basi bi an kadhabu, wakakadhibisha, bil anbiyai, kuwakadhibisha mitume, kulim wote, au bibaadhihim, au wakakadhibisha baadhi yao, fa innama hum fi ikhtilafi, hao si vingine wako katika ikhtilafu tu, wa idai, na uadui. Fala tahzan, usihuzunike ayuha nabii, ewe mtume. Fa inna Allaha, kwani Allah, sayakfika, atakuhifadhi adhahum, na maudhi yao, wayamnauka, na atakulinda, min sharrihim, na shari zao, wayansuraka alaihi, na atakunusuru dhidi yao. Fahuwa samiu liaqwalihim, yeye ni msikivu wa kusikia maneno yao, walalimu biniyatihim, na ni mjuzi ajua nia zao, afalihim, na matendo yao. Jamani, nimeletewa taarifa mzee anaumwa, kwa hiyo inshallah tuwekeni hapa, hali kidogo imekuwa tete. Wallahu aalam. Nilipewa kazi ya kupiga tashkili, kwa hiyo niifanye hapa mara moja inshallah. Nimepewa kazi, tukimaliza darsa niwaambie, au niwakumbushe lile jambo letu tulilonalo msikitini la kuchangia kwa ajili ya kujenga hii nyumba. Hii nyumba inatakiwa ivunjwe ijengwe nyingine, lakini bado mfuko haujatosheleza kuibomoa hii nyumba ya Allah. Kwa hiyo inshallah jitahidini, kila Allah aliyekakujalia basi atoe kwa ajili ya nyumba hii tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham alaina ma lam na'lam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal